Ukisikia ushikaji ndo huu hapa. E bana, Issa Tambuu ameweza kumtumia neno Dotto Magari baada ya masaa machache. Si unajua tena kulikuwa na propaganda zile kwamba Dotto Magari ana umeme, ipo hivyo, haikuwa asili. Sasa masaa machache yaliyopita, yeye Dotto Magari mwenyewe kupitia ukurasa wake ule wa Instagram aliweza kuweka kipimo akionyesha kwamba ebana, yeye hayupo huko, ni mzima kabisa, kuwatoa hofu wajukuu zake kwamba sasa hivi babu yuko salama. Sasa Issa Tambuu tunafahamu ni miongoni mwa washikaji wake wa karibu wa kitambo, kwenye ups and down walipitia wote mbanga nyingi, lakini mpaka dakika hii bado wapote mpaka kwenye mafanikio. Sasa Issa Tambuu ameweza kuweka ujumbe bwana, anasema kwamba acha kuongopea watu, weka kipimo sahihi. Bwana Issa Tambuu anasema kwamba acha kuongopea watu, weka kipimo sahihi, kisha kaeka ile emoji ya kucheka. Washikaji tunafahamu kwamba licha ya kuwa marafiki lakini wana utani fulani, ni urafiki ambao utani wao sometime unaweza kusema kwamba hawataongea tena. Yani Issa Tambuu pamoja na Dotto Magari ule utani wao kuna muda kwamba unaweza kusema hao watu hawataongea tena kwa utani huu. So Issa Tambuu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza sana kumcheka Dotto Magari kwa kuweza kuposti zile picha ambazo zina memes zikimuonesha Dotto Magari very slim, yani amekonda kinoma noma. Sasa imekuwa ni miongoni mwa utani, na for this time around ameweza kumvaa tena mshikaji wake Dotto Magari baada ya masaa machache kupita kuweka kipimo kwamba akithibitishia umma wa Tanzania yuko salama kabisa. Nasema kwamba weka kipimo sahihi. Huyo ni Dotto Magari pamoja na mshikaji wake Issa Tambuu. Sasa tunafanyeje? Kama vile vile ambavyo tumezoea, tuna subscribe hapo kwenye kikengele wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Until next time, bye bye.